Hao Waturuki wanaochinja mifugo, kuchinja ng'ombe, kuchinja ngamia, si watu hawana akili, kwa sababu wanachinja wanyama kama hawana akili nzuri. Wanajua wanachokifanya, sio vichaa. Yaani iko wanachokifanya wao wanakijua, lakini kina athari kubwa sana kwa watu ambao wanatumia hizo nyama. Kwa nini kama ni mtu anatoa msaada, asitoe misaada kwenye vijiji, asitoe misaada kwenye vitongoji? Kuna watu wana shida kwenye mitaa, kuna watu wana matatizo kwenye mitaa. Kwa hiyo mtu anakuja kununua ng'ombe 100, ng'ombe 50, kondoo 100, kondoo 50, anakuja kuchinja, anatoa kafara, watu wale nyama. Sikukuu ya Idi imekwisha, sikukuu ya yote imekwisha, lakini yeye anachinja na anagawa nyama. Hii kitu ina athari kubwa sana, ila watu wengi ambao hawana elimu na watu wengi ambao hawana elimu na hii sacrifice ambao wanaifanya hao Waturuki kwa kushirikiana na mataifa mbalimbali, kwa kuchinja ng'ombe, kwa kuchinja ngamia, ili watu wachukue nyama waendelee kula, wanaweka mihuri na alama katika mioyo ya watu. Hivyo unajua kwamba ukila nyama ambayo imetokana na kafara ya Mturuki, unajua kama unagongwa muhuri? Unajua, yani unapokula ile nyama tu, we ni mmoja ambaye ni mtumishi, ni mtumwa wa kiroho katika mambo yao. Haya mambo ya siri nawaeleza, lakini nikwambie ukweli, wanachokifanya hawa Waturuki kwa kuchinja mifugo na nyie mkachukua nyama, hawachinji kwa bahati mbaya. Kuna faida kubwa wanaipata ndani yenu, juu yenu, na nyie wenyewe mnatumika kiroho kwa ajili ya kufaidisha watu wengine. Huwa wanachinja sana ng'ombe, wanachinja kondoo, wanachinja mbuzi, wanagaia watu nyama. Hii kitu kiroho na fikra ni kitu kimoja ambacho kitakuja kuwakosti watu wengi sana. Hii kafara ambayo wanaitoa au Waturuki kwa kuchinja ng'ombe, kwa kuchinja kondoo, kwa kuchinja ngamia, na wewe ukachukua hii nyama ukaenda ukaifanyia matumizi ya nyumbani, aiza ukapika kama kitoweo, wewe unaona ni sawa kabisa kwa akili yako timamu, unaona ni sawa kabisa na ukaitumia, lakini baadaye itakuja kukukosti vibaya sana. Sio kitu cha kucheka, sio kitu cha kuona masiara. Unajua sisi machifu huwa tunaona mbali sana. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kuchukua kitu ambacho hauna elimu nacho, kuchukua kitu ambacho hauna falsafa nacho, ukakifanya matumizi, ukaona ni kitu salama kwako, lakini ni kitu kibaya sana. Wanakuja kuchinja, kutoa kafara na kutoa hizi kafara, na wanachinja, wanatoa kafara na nyama wanawapa watu wanatumia. Na ukiangalia wana vibali, wana maleseni, wameruhusiwa, na kuna madaktari kabisa ambao wanathibitisha nyama ni salama. Lakini hauwezi kupewa ng'ombe mzima, hauwezi ukapewa kondoo mzima, hauwezi ukapewa mbuzi mzima. Wewe unapewa mnyama alishachinjwa, alishatolewa kafara, sacrifice, tayari ameshatolewa kafara, ndio unapewa. Kuna watu wanapewa mpaka ng'ombe mmoja watu wawili. Kuna watu wanapewa ng'ombe mmoja watu watatu. Kuna mtu mmoja anapewa ng'ombe mtu mmoja. Kuna watu wanakuja wanagaiwa kondoo. Yaani huwezi kupewa mnyama mzima, unapewa mnyama tayari ameshachinjwa. Lakini kwambie kiroho, kinafsi, sisi kama machifu tuna uwezo wa kujua mambo haya. Itakuja kuwagharimu watu wengi sana, itakuja kuwasumbua watu wengi sana. Ukila nyama iliyotolewa kafara, alafu nyama ile wewe ukaitumia bila kujua, kuna nguvu kubwa sana ambayo wewe ya kiroho unakuwa nayo, umepandikizwa bila wewe kujua. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, watu wametoka mbali, wanakuja kutoa makafara Afrika, wanawapa watu nyama. Huwezi kupewa ng'ombe mzima, huwezi kupewa mbuzi mzima, huwezi kupewa kondoo mzima. Unapewa tayari mnyama alishachinjwa. Naona ni ufahari kabisa. Kama kweli nakupenda, kwa nini? Kama ni kweli ni watu wanatoa msaada, kwa nini wasilete fedha kwa kusaidia watu ambao hawana uwezo, kusomesha watu, education, mambo ya elimu, wasichimbie watu visima vijijini? Yaani kwa nini wasifanye kitu ambacho kinaweza kufanya kikaleta furaha, eh? Kwa nini wasilete vitu ambavyo vinaweza kusaidia jamii? Kuna watu wako vijijini wana shida ya maji, Kuna watu wana shida mambo ya education, mambo ya elimu. Kuna watu wanaumwa, wako mahospitali, wanahitaji fedha ili kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kwenye matatizo. Wewe kila siku kazi yako ni kuchinja tu. E bwana, amkeni jamani. Kila siku wao wanachinja. Mtu uko tayari kuweka hata bilioni 5 ili kutoa kafara, kuchinja ng'ombe, kuchinja mbuzi, kuchinja ngamia, na watu wanachukua nyama wanakula. Kama kweli ni watu ambao wanawapenda, kama watu ambao wanawapenda, ambao wao hawapati faida, kuna ulazima gani wao kuwapa nyama nyie? Kwa nini wasifanye maendeleo kwenye kijiji? Kwa nini wasifanye maendeleo kwenye mtaa? Kwa nini wasifanye maendeleo kwenye kata? Sehemu ambayo nyie mnatoka mna shida, kuna vitu vinahitaji pesa, vinahitaji gharama. Kuna watu wako vijijini wanakula shida, kwa nini wasipeleke misaada? Lakini wanakuja kuchinja ng'ombe, wanachinja mbuzi, wanachinja ngamia ili nyie mchukue nyama muweze kula na muone maisha yanasonga. Niwaambie kitu kimoja, yule mtu anakuja kuchinja wale ngamia na ng'ombe anatoa milioni 10, milioni 30, milioni 40, yeye anatoa tu kafara, anawapa nyama, muende mkachune wenyewe, mgawane nyama. Wewe unafikiri yule ni mjinga? Yaani kweli atapoteza muda wake kuja kununua mifugo na kuchinja? Alafu ni kila siku. Sasa Mwanza wanafanyaje? Huko Mwanza huko kanda ya Ziwa wanachimba shimo, alafu wanaweka picha ya mtu pale ambao wao wanamjua kutoka Uturuki. Katika ile shimo wanasimamisha picha, alafu wanachinja, damu inaangukia kwenye shimo. Juu ya shimo kuna picha wamesimamisha, picha ya mwanamke na picha ya mwanamume, lakini ni watu wazee, ni mababu. Kwa hiyo kuna kitu watu wanafaidika na hizi kafara, kuna kitu watu wanafaidika na hizi kafara, sio vitu vya kitoto.